Karibu tena, ni siku nyingine tunapokutana katika exclusive interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na hii ni SNS. Nipo na mgeni, jina lake anaitwa Natasha, si ndio?
Yeah.
Au Tasha, au Tasha Doll.
Yeah.
Okay. Kwa nini unaongeza hiyo yake Tasha Doll?
Napenda tu jina la doll kwa sababu mara kwanza nilikuwa najiita Natasha Red Heart.
Okay.
Yeah.
Aha. So kwa wale ambao mfahamu Natasha, Natasha yupo katika discussion sana sasa hivi, hasa hasa mtandaoni kwa Instagram, kutokana na uhusiano uliozaliwa hivi karibuni kati ya Hamisa Mobetto na mwanaume ambaye wengi tunamjua kwa jina la Alex, lakini jina lake ni Imma. So leo Natasha yuko hapa kuweza kuzungumza mawili matatu, kufahamu at least kinachoendelea, na ukizingatia kwamba jana ama siku ya Alhamisi, Hamisa alikuwa na interview Clouds FM na Diva, amezungumza mambo mengi sana pia kuhusiana na mtafaruku uliotokea kati yake na Natasha pamoja na uhusiano wake na Imma, ambayo ameona ni vyema pia aje ajibu baadhi ya vitu kuhusiana na hiyo interview, lakini pia tuweze tu kumfahamu vizuri na kujua kipi ambacho kinaendelea na kuona ni mjamzito hapo ulipo.
Ndio.
Ina umri gani?
Miezi 5.
Okay. Hebu turudi nyuma kidogo kabla tujafahamu mambo mengi, sio?
Yeah.
So Imma ni umezaa naye mtoto mmoja ambaye yupo na hii ujauzito ni wa kwake.
Ndio.
Mlikuwaje na Imma? Uhusiano wenu ukoje? Mume na mke ama mchumba au nini?
Ni kama vile mchumba ni mtu ambaye mmeshatambulishana, si ndio?
Yeah.
Yeah, anajulika.
Sometimes kuvisha pete.
Yeah, alinivisha pete but house, ila sema kama nilivua, yani tulikuwa tuna mtafaruku, kwa hiyo sikuihesabia tena ile pete, tuliweka pembeni, tukaa kama vile boyfriend and girlfriend.
Ah.
Yeah.
Kwa mlikuwa mnaishi Afrika Kusini?
Yes.
Kwa muda gani?
Miaka 3.
Aha.
Yeah.
Ulikutana wapi na Imma?
Nilikutana naye mara ya kwanza kwenye gari. Yeah. Kupitia rafiki yake, lakini sitaki kumtaja.
Okay.
Yeah.
Huku ama South Africa?
Tanzania mwaka 2013 ndio nimemuona mara yangu ya kwanza.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa. Kukosana ama ugomvi, mtafaruku wewe na Alex ulianza lini? I mean na Imma.
Tuna mtafaruko sana sana mara kwa mara kuhusiana na wanawake, lakini haiwagi too much kutokana na haiwagi ugomvi wa kihivyo, wanakuwa tu wana explain na kwa hivi na kwa hivi, lakini hii ya sasa hivi ndio imekuwa too much.
Ni kwa sababu ya kwamba anayemdate sasa hivi ni mtu maarufu.
Ni mtu maarufu ya.
Yeah.
Na pia watu wanasema mbona hukuongea tokea mara ya kwanza wakati uko na Taia? Mimi sikuwahi kujua uhusiano ya yeye na Taia.
Ulikuwa kujua?
Sijawahi kujua. Nimejua mwezi wa kwanza nahisi baada ya kugombana na Hamisa ya.
Na Hamisa. Oh.
Nilikuwa tu labda naweza kusema nahisi kwa sababu yule Taia ni mtu ambaye sijui ndo mtu maarufu Instagram.
Yeah.
Yeah, ndo niliona tu akiwa amemfollow Emmanuel, ndiye mnamjua kama Alex. Alikuwa amemfollow tu Imma na mama yake. So ikawa inanifanya nipate maswali kwamba huyu vipi?
Alikuwa amefollow watu wawili tu.
Yes, watu wawili tu, Imma and mama yake ambaye ndo sijui anaitwa nani. Yeah, ndo nikaa napataga maswali kutokana na yeye ni ana umaarufu wa Instagram. So ndo nimemjulia kupitia maugomvi yao yeye na Diamond.
Yeah.
Yeah, ndo nilimjua hapo.
Yeah.
Yeah, so nikaa najiuliza huyu dada vipi, mbona namfollow tu na nikimuuliza, nishagi kumtafuta nikamuuliza akaniambia hawana chochote. So nikaachana nao. Yeah, na pia nikimuuliza mwanaume anasema hey, dada mjini ule mimi nitampeleka wapi?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sikuwahi kujua chochote kuhusiana na Taia na wala ile tattoo hapa mimi sikuwahi kuiona.
Ana tattoo gani? Tattoo ya nani?
Mimi sitaki kumuongelea huyu dada.
Okay.
Yeah, kwa sababu sijawahi kujua chochote kuhusiana na nini, nimekuja tu kujua mwezi wa na wala hajagi kuwa kikwazo kwenye mahusiano yao.
Okay. Aha.
Yeah.
Maisha yenu yalikuwaje? Yaani kile kipindi ambacho wewe na Imma mnaishi Afrika Kusini, maisha yenu yalikuwaje? Ilikuwa furaha au ilikuwaje?
Maisha hayakuwa ya raha, ya kusema raha hivyo, kwa sababu kwanza kule nilikuwa kama mfungwa nilipokuwa South.
Nilikuwa mtu, hata nilivyorudi hapa Tanzania bado nilikuwa kama mfungwa, siruhusiwi kutoka nje, nafungiwa ndani. Yaani nilikuwa kama vile ndo ile wanasema wife, sijui housewife, yeah.
Oh.
Yeah. Na ilikuwa inanikwaza kwa sababu nilikuwa napata mateso ambayo nilikuwa nastahimili kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo nilivumilia vitu vingi tu na nisikuwa tayari kuachana naye. Nilikuwa naendelea kuvumilia kwa ajili ya mtoto wangu ili aendelee kukuzwa kwa maadili ya kifamilia.
Okay.
Ya
Yeah. Na uhusiano wenu ulikuwa umepata baraka za watoto?
wazazi pande zote mbili.
Yeah, ilikuwaje?
Mwanzoni ilikuwa ngumu kwa upande wa wazazi wangu, wa ndugu zangu, maana mimi sina baba.
Okay.
Ya upande wa wazazi wa ndugu zangu ilikuwa ngumu kwa sababu ya yeye Mkristo, mimi Muislamu, alafu pia hakutaka kujionyesha mwanzoni, lakini baadaye ilibidi wakubaliane na hali kwamba sisi tunapendana, kutokana na pia alikuja mtoto. Yeah.
Okay. Sasa kipi ambacho yeye amesharudi Dar pia, ameshahama kutoka South Africa.
Yeah, wote.
Mlikuja wote. Kwa nini?
Yeah, niliomba msaada kupitia ubalozi wa Tanzania nikiwa kule kule South, kwa sababu ilikuwa too much, wamenifichia passport, walikuwa hawataki nirudi. Nikaomba msaada, nirudi kupitia misaada ya kama vile wanasema kusafirishwa, sijui, yani sijui ni vipi, yani kama vile wanakurudisha yani, lakini
Oh, na watu wa South Africa wenyewe au ubalozi wa Tanzania?
ni ubalozi wa Tanzania, lakini nauli kila kitu zililipiwa na sisi wenyewe.
Yeah. Okay.
Ila nilipata msaada kwamba ni kwamba walikuwa hawataki nirudi, walitaka kunifanya kama vile mfungwa kule nikiwa kule, yani nisiruhusiwi kutoka nje, nikitoka nje naambiwa tu utakamatwa na mapolisi sijui nini hivyo. Alafu pia nilikuwa ananinyanyasa kwa kunipiga, lakini nilikuwa najua ni mapenzi.
Okay.
Yeah.
Unasema walikuwa ni Imma na nani?
Mimi sitaki okay, sorry.
Ama hakuwa yeye mwenyewe au
Yeah, kwa muda yani nilikuwa napigwa na yeye, lakini support alikuwa anapata kwa watu wake, lakini mimi sitaki kuongelea hayo masuala.
like, yeah. Okay. Sawa.
Yeah, sitaki kuwahusisha watu wengine.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo wewe ndio ulianza kurudi.
Tulirudi pamoja baada ya kuona kwamba imekuwa too much. Pale immigration huwezi kupita bila mzazi kutokana na kulikuwa na mtoto. Kulikuwa kuna Alex mdogo. Ya huwezi kupita bila barua ya mzazi upande wa kiume au kama mama hayupo hivyo. So ilibidi awepo na yeye pia ili tuweze kurudi wote Tanzania.
Okay.
Wakati tunarudi mahusiano yetu yalikuwa sio mazuri kabisa, kwa sababu ilikuwa nimerudi huku Tanzania kwa kuforce, haikuwa kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mahusiano yetu yalikuwa yana mtafaruku kidogo.
Yaani akawa yamekwisha.
Yani yameharibika, yes, lakini haikuwa sababu ya mimi na yeye kuachana, yani ya kwa sababu bado tuliendelea kuwa pamoja.
Okay. Meendelea kuwa pamoja.
Yeah.
Sawa. Sasa kwenye interview ya Clouds na Hamisa, nisikiliza vizuri sana hiyo sehemu. Alisema miongoni mwa sababu ambayo, maana kuna siku aliandika Instagram kwamba yupo single, akaeleza kwamba miongoni mwa sababu ambayo wameachana na Imma ni kwa sababu alikuja kugundua kwamba, sababu mwanzoni alimwambia wewe naye mmekwishaachana, lakini akagundua kwamba, ama akamwambia kwamba wewe ni mjamzito pia.
Kwanza kabisa alikuwa ajui, yes. Hiyo na uhakika alikuwa afahamu. Na mimi pia sikutaka haya mambo yapelekwe sijui kwenye social media au popote.
Yeah.
Nilikuwa na mimi mwenyewe nimeamua kufanya iwe tu mimi na yeye, yani Imma na mimi.
Ndio.
Na pia aliniambia chochote nitakachoona Instagram kisiniumize kichwa kabisa, kwa sababu yeye sasa hivi yupo kwenye harakati za kutafuta umaarufu kwa ajili ya biashara zake ambazo anazifanya. Anahitaji kupata umaarufu ili iwe rahisi kufanya biashara yeye. Kwa hiyo ndo akawa anamtumia Hamisa. Yes.
Ndivyo alikuwa anakuambia wewe.
Yes, na mimi nilikuwa nipo tayari kwa yeye lolote atakalofanya, ili mradi mimi na yeye tu tuna mawasiliano mazuri.
Aha.
Yeah.
Sawa. Ulipogundua kwamba yupo na Hamisa, uligunduaje? Ulijuaje?
Sikujua kama yuko na Hamisa kwa sababu alikuwa ananiambia hawapo pamoja. Anasema ni mwanamke tu ambaye anamtumia kutafuta umaarufu. Yeah, so sikuwa najua kama yupo na Hamisa, ila mara ya kwanza kabisa kujua kama kuna kitu kinachoendelea kati ya yeye na Hamisa ni baada ya kuposti vitu ya ndo.
Oh, ulijua kama mtu mwingine yote.
Yaani kama vile watu wengine ambao wanashangaa, yes, wanashangaa.
Kama sisi tu. Yeah.
Yaani mimi mwenyewe nimekuja kuona Instagram, he, nini kinachoendelea? Yeah. Sikuwa najua chochote hata.
Okay. Rudi nyuma kidogo kwenye ujauzito. So, baada ya kujua kwamba wewe ni mjamzito, reaction yake ilikuwaje? Alifurahi, alipokeaje?
Hatukufurahi kwa sababu hatukuwa na furaha kwa sababu hatukuplan ujauzito.
Oh, okay.
Yeah. Yaani sijui, mimi binafsi nilifurahia, lakini yeye alinifanya niwe na huzuni kwa sababu hatukuplan ujauzito. Yeah, lakini sikuwa tayari kutoa.
Okay.
Yeah, na wala yeye mwenyewe hakuwa tayari tutoe mtoto. Yes.
So Alex mtoto wenu anaishi wapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi anaishi kwa baba yake, lakini sio kwa mapenzi yangu kwa sababu amenyang'anya mtoto wangu.
Ilikuwa haikunyang'anyaje yani? Alimwijia nyumbani ama alimchukua mara moja kama ni
Ilikuwa baada ya kunitumia watu wanipige, alafu ikawa mimi niko hoi. Kwa hiyo nikamwomba sister yangu amwambie amchukue tu ule mtoto kwa sababu mimi binafsi sikuweza kumwangalia. Ya, nilikuwa na hali sio nzuri kwa sababu alinikanyaga tumboni na mpaka picha za alama za viatu zipo na pia ushahidi polisi upo. Yes. Na pia polisi sijaendeleza kesi kwa sababu nimeconcentrate kuhangaikia kwanza kumtafuta, yani kuharakia sheria zifuatwe ili niweze kumpata mtoto wangu.
Kumpata mtoto wako. Okay.
Nipate mtoto wangu na matunzo. So hii kesi ya kupigwa nimeiweka pembeni kidogo, ila sijaifuta.
So una uhakika gani ni Imma ndio ambaye ametuma watu?
Kwa sababu siku ambayo napigwa nilikuwa nipo chini na wanaume wawili wamenikalia kwa juu wananipiga, alafu mwingine ameweka loudspeaker simu anapiga, wanaongea kule, wanasema mpigeni, mfungeni kamba, kama asikii mpigeni. Nimepigia simu mapolisi wanakuja.
Na ukaamini ni yeye.
Yes, ni yeye kwa sababu namjua sauti yake, nimeishi naye, namfahamu kila kitu.
Okay. So kuna kipande kifupi cha video ulikiweka juzi ambapo ukamshutumu pia Hamisa.
Yes, niliweka kile kipande kwenda kuangalia kama mtoto mzima, ile ilikuwa mtoto wangu ni yupo salama, ila hali yangu mimi hapa sio nzuri kwa sababu ya ukanyagwa tumboni, kwa sababu nilipigwa mateke tumboni.
Ndio hilo tukio? Okay. Walikuambiaje sasa baada ya kuchunguza?
Niliambiwa kwamba bahati nzuri mtoto yuko salama. Ya, mtoto yuko salama, lakini mimi binafsi hali yangu sio nzuri. Na pia kwenye interview yake anasema tu wote, oh, alifanya tu vurugu, kwa hiyo kutokana na mama mjamzito kuishiwa nguvu ikabidi tu akapewe PF3. Sidhani kama hicho kitu kinawezekana, unaenda eti polisi unapewa PF3 kwa sababu ya kuishiwa nguvu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa sababu alisema katika interview yake vile vile Hamisa kwamba kuna tukio lilitokea, ulienda kwenye ofisi ukavunja vioo vya magari ukafanya fujo.
Yes, nilifanya hivyo kwa sababu kila nikimwambia mwanaume kwamba kwanza walimchukua mtoto wangu afu akataki kumrudisha. Kwa hiyo hiyo pia ikanipa, yani nilikuwa mfano wa naweza kusema kichaa. Yes, kwa sababu akili yangu ipo kwenye maumivu, I mean, moyo na akili ipo kwenye maumivu ya kwamba ninaachana na mwanaume ambaye nimempenda, ni baba mtoto wangu na tunaelekea kupata mtoto mwingine, na nipo kwenye maumivu sana. Alafu hapo hapo japo ananipa mateso saa, kuna mateso ambayo yananikwaza, lakini
Lakini bado unampenda au?
yes, nampenda, ila siwezi tena kuendelea naye kwa sababu nimeshachoka kustahimilia ni vitu vingi.
Okay.
Naona tu nimwachie huyo dada. Alafu pia anasema kwamba wakai pamoja, wanakaa pamoja, ndio.
Hawajaachana?
Hawajaachana, wako pamoja, na naona wameamua kufanya mahusiano yao private kwa sababu anaona kama vile namchafua, sijui namharibia, japo mimi nasema ukweli.